Pastor, karibu sana na Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Ninawasalimu tena mjina tukufu la Yesu Kristo.
Amen.
Vraiment nikifurahi sana sana tena kujiona katikati ya wapendwa hapa Kampala. Ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa na ni mara yangu ya kwanza hata kufika ndani ya hii mji ya Kampala. Vraiment mimi nafurahi sana. Kuna merci kutia sanitizer me mie haiko ta lazima juu haiko ta lazima juu siamini ke kumimbara kunaweza kuwa
Amen.
Amen.
mamikrobe za kuharisha watu watumishi ya Mungu. Hapana, kile acho Mungu ashakimaliza bikuwe nje me kumimbara hapana.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu abariki mjina Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana na tunakunywaka na kuvikombe, hatuanze kuvipanguza, tunakunywa tu fwa juu hakuna shida.
Ndio kweli. Amen. Ndio.
Mungu wetu alishamaliza vyote.
Amen.
Alisema se kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Mimi nafurahi sana kujikuta mwa hii kanisa na mimi nashukuru mtumishi wa Mungu Gashangi kuona vraiment ananiconfier, ananipatia, ananitia confiance kufika kwa hii mimbara, na mimi nashukuru Mungu kuona ndugu yangu Nuru ule akiwa tena rafiki yangu.
Amen.
Wakati nilikuwa nafanya mariage, yeye alikuwa shofere wangu.
Ndio.
Sasa yenyewe tunaingia tu mkashimo, anaomba msamaha. Maana nilikuwa niko mtu mkubwa, yeye na ni mdogo, mimi na ni mtu mkubwa sana.
Ndio.
Amina.
Amen.
Bibi yangu wa kwanza alikufaka mu 2018, ile wakati nilikuwa nafanya mariage mu 2021, na yeye alikuwa chauffeur yangu pale, tulifanyia mariage pale Bunagana. Hivi njo amezala mtoto wa kwanza na ule njo amezala mtoto wa kwanza msika, jina yake Foibe.
Amen.
Basi vile tuliacha iko vyetu, me Mungu abariki sana.
Amen.
Na mimi nafurahi sana. Sikia na nyinyi mnafurahi.
Amen. Ndio. Amen.
Kuona mtu anatoka kule mcharo cha Nakivale sasa ta juru anakuya hapa, na mimi nafurahi sana kuwaona.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi hivi acha tusikie neno la Mungu ndio lituleta. Mimi mpokee salamu za wandugu wote wa Juru.
Amen.
Balisema niwasalimie kabisa. Amina. Na mpendwa vote naye nilimwambia ke nitakuya, naye alisema niwasalimie mjina Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na mzee Shato mpokee salamu zake.
Amen.
Amina.
Amen.
Nawaza zile ndio salamu zenyewe mimi nazisahawaka. Na mfrere Kunda wa kwa asamblea ya Mkondo naye alisema niwasalimie.
Amen.
Na Frere Kamara mpaka naye alisema niwasalimie.
Amen.
Mimi nasahawaka sana masalamu me kwanza mpokee zile zile nimekumbuka kwanza. Na zingine zibaletea siku nyingine tutakusanyikaka.
Amen.
Basi Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Muniandikie kwa ile tableau, juu mimi napendaka saa yenye sujet iko pale, labda mwata kuya nyuma anakutana vinafika katikati anajuaka cha yetu kwako. Ndio maana mimi napendaka niandike tu sujet na verset biblique yenye tutakamatia kwa msingi ya neno. Mtuandikie pale son retour promis.
Kurudi kwake kulioahidiwa.
Nisikia nyewe wote mko Bafaransa hapa au nasia hatukusomaka hata tulisikiaka tu mu première année secondaire, mais tunajikazaka juu tuko Bakongomani. Juu Mkongomani wakati hachangachange malugha hajisikiake bien. Na njoo vile tunajikaza jikaza tu, tunatiamo na Kiganda, tunatiamo na Kinyankole, tunatiamo na Kiingereza na Kifaransa juu vile ile ndio hali ya Mkongomani tu. Ndio hali ya Mkongomani kuchanga changa tu malugha. Basi tukijikuta tuko tu vile hakuna cha kufanya. Basi Mungu apewe sifa sana. Nilikuwa nawaza labda itakuwa asamblea ya Baganda tike, mimi sisikie ndani Kiganda huko. Mimi nasikia Mungu nasikia tu ni verse, uandike na verse, andike na verse ni Waebrania 9:27 28. Waibrania 9:27 na 28. Ile nayo uitie pale. Ni somo tu tutaongelea maisha zote, tuko pamoja hapa. Na Mungu atubariki sana. Tena munisaidie tu, nikasema neno la Mungu mtie kwa amina.
Amen.
Nikasema vyenye haiko havyo mshinyamazie. Na nikawakaza sawa sepake ngo semeni amen, mshinyamazie tu.
Hakuna mwenda humba na siwezi kuwaweza. Nye musi donc musi nikabakaza sema ame, mshinyamazie mpaka tu niseme neno njo mseme amina.
Amen.
Menanyika kuwa neno mulinyamaza na nyie mko na problem. Ikakuwa neno mtie amina. Juu profeta anatuambia kuko na magonjwa zenye, kuko na mashida zenye zinaishiaka mukutia amena ku parole ya kweli.
Amen. Amen.
Kuko na magonjwa zinajipa hata hawakuombei, hata hawakuambie nini. Effect ya kutia amen. Oh, kile chenye neno la Mungu linasema ni amina.
Amen.
Magonjwa zinapitia mle zinapona.
Ndiyo.
Sikuwa wanatoka kuimba na wako na kamalaria sasa wanafika huko wanapona basi. Na hawakuwaombea ni juu ya kutia amina ku parole.
Amen.
Tukumvikana neza hali. Wakati yenye Maria angelikuwaka mzaifu kutia kuamina, kama leo Yesu hatukumpataka. Me tulimupata juu ya amina ya Maria ya mbio mbio. Hivi wewe na bisema mimi nabiitika amena, na pale pale mimba ikaingia.
Amen.
Na wewe sasa unaitika amina ku parole hata kama hauiwezi. Haleluya.
Amen.
Hata kama haufanane nayo. Me sema hata sifanane nayo, me ni amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama vraiment maisha yangu ingali mabovu mabovu, me hii hayo ni amina.
Amen.
Na Mungu atakuwezesha.
Amen.
Ni wakati unakuwa mvivu wa kutia kuamina, mimi nakwambia haubadilikake. Amina.
Amen.
Ndio maana amina ni necessaire sana. Tusimame kwa kusoma neno la Mungu. Waebrania 9, nisikia msomaji wa mwenyewe alisoma Zaburi neno la kutangulia, nisikia iko nasema anasoma bien, atusomee pale Waebrania 9:27 28.
Tasoma mujina la Bwana Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Amen.
Na sawasawa watu wanavyowekwa kufa mara moja, na nyuma ya kufa hukumu, vivyo naye Kristo ametolewa mara moja achukue zambi za watu wengi, ataonekana mara ya pili, si tena kwa zambi, lakini kuokoa wale wanaomungojea kwa wokovu.
Très bien.
Amina.
Amen. Bwana wetu Yesu Kristo, bariki usomi wa neno lako na uzidishe baraka kwenye usomi huu. Nafsi za watoto wako Baba uzilete karibu ya neno lako, na mimi ambaye ninasimama mbele yao siwashindie kitu. Naomba Baba uniutumikishe kimaajabu, unifunulie mengi kuhusu kanisa hili.
Amen.
Naomba mjina Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunaketi, tutaketi. Tuko tunasema kurudia me ambako kumeahidiwa. Ile ndio somo yetu tunataka kuongelea hii siku ya leo. Kurudia lakini kwenye kuna ahidiwa. Amina wapendwa. Yesu anasema hivi. Kifo, soma tena pale mpendwa, 27.
Na sawasawa watu wanavyokufa mara moja,
Batu wanakufaka tu mara moja,
na nyuma ya kufa hukumu.
hakuna mtu anakufaka mara pili. Kufa ni limoya na nyuma ya kifo ni hukumu. Amina wapendwa, unaingia mubudongo huku nachunga hukumu. Me yeye haikukuwaka vile, yeye ilikuwaka aye. Twende mpendwa.
Vivyo hivyo naye Kristo ametolewa mara moja
Ametolewa mara moja,
achukue zambi za watu wengi.
yeye hakukufaka juu achunge hukumu, me alikufaka juu achukue zambi zetu.
Amen.
Simtie kuamina lakini.
Amen.
Twende mpendwa.
Amena.
Naambia tutapigana juu ya kutokutia amina. Message anamo kipatro. Bo hivi mko nasema basi mimi mara toka tena kule mcharo cha juru ba ndugu yangu. Kwenye wanakulaka tu miogo na maharagi ba ndugu eh. Sasa utatuletea vitu gani? Ndawaletea parole.
Amena.
Hakuna message ya muvile na mcharo, hapana. Message tu ni message.
Amena.
Amina. Na mu message hamuna kipatro.
Amen.
Hamuna kipatro. Message ni kunyenyekea. Twende mpendwa, vile vivyo hivyo.
Aha. Vivyo vivyo naye Kristo ametolewa mara moja
Naye Kristo ametolewa mara moja.
achukue zambi za watu wengi,
Yeye ilikuwa juu achukue dhambi za walio wengi,
ataonekana mara ya pili,
tena atarudiaka.
si tena kwa zambi,
Hata kuya tena juu Soma tena kale hapa kukasikia bien. Soma mpendwa.
Aha. Lakini kuokoa wale wanaomngojea kwa wokovu. Haleluya.
Kuokoa wale wanaomungojea.
Amina.
Amen.
Amen.
Sikia kama umekasikia bien.
Ndio.
Wale wanaomungojea.
Amina.
Sasa walifika pale mtia kamena ka udhaifu. Oro amondire nyama mungoje.
Ah,
Labda nyama mungoje nyinyi.
Tunamungoja.
tunamngoja.
Soma tena mimi nitie kwa amina ti. Najua mimi namngojea hapo.
Vraiment.
Lakini kwa wale
Lakini kuokoa wale wanaongojea kwa wokovu.
atarudia mara ya pili kutuokoa kutosha katika mavita, kutosha katika shida za dunia.
Amen.
Hii jua ya Kampala, haleluya, njala kwetu Nakivale, au maskini, madeni, maluaje, ile yote unajua kila mahali kuna kuwaka na probleme ya pale. Nye mnasema no, sie hapa hatuko kungu kwenye masasi inaenda kila siku. Mimi na nyie mko na probleme zenu na nyie. Sawa watu, juu hapa tuko tu kudunia. Unaongeaka na mtu mwenye kwa Amerika, wewe bwana una mie hapa mimi nafanya 3 jours mon hôpital, miguu ilivimbaka, juu mimi natumika kazi ya kusimama. Mungu wangu. Tunaweza kama mnazitupatiaka juu tuzidame juu mnazilokotaka, kumbe na nyinyi zinawavimbishaka na miguu. Kumbe ni kudunia wa. Amina wapendwa. Mtu anavimba miguu juu ya kazi. Sisi tuko tunazidame tunasema haleluya. Kumbe mwingine zilimvimbisha miguu. Kumbe ni kudunia tu. Donc kila fasi kuko majaribu yake. Kila fasi kuko shida zake. Ndio maana usitamanie ngo wa kunifikiza fasi fulani. Eske ulishaka bafiki kuone jinsi watu hapana bako nalia? Amina. Wakunipatia niishi Kampala. Na nyinyi mko nalia shida zenu. Na sisi Nakivale tuko na shida zetu. Kila nafasi bako na shida zao. Na majaribu ni lazima ikuye. Juu majaribu kama haikuye hamwezi kulia. Amina wapendwa. Huko wakati mimi nafanyaka saa sawa 3 jours na sifunge chakula na siombe. Na niko bien, niko bien. Mungu anasema petit na binakuwa vile ndakuonesha. Kapeti yangu kemi napenda kama petit yangu wote. Anakapiga magonjwa ka. Sana kapiga magonjwa. Njoo vile, njoo vile, njoo vile demo anapiga peti yangu magonjwa. Ngoja ndaenda kumaombi. Sasa mimi naomba Mungu anasema merci, merci, merci. Ile nilikuwa nataka. Kuko na majaribu nyingine na kuyaka juu Mungu atupate. Atupate karibu naye. Ndio maana usikuna katala hali yenyewe uko mwai. Usikuna katala hali yenyewe uko mwai. Hali zingine zinakuyaka juu Mungu akupate. Juu msogelee. Kama huko anakutia mwingine mwingine tulikuwa na sere kwetu kiwanja, ngoja niwaambie. Mimi jina sikwambia jina yangu di. Hamjua hata. Hamjue wa. Jina yangu ni ateketeke, haina hata problem. Jina yangu ni Kinyanya Mbote. Kinyanya Mbote. Ndio jina yangu. Sasa wakati Mungu abariki sana. Nilitokea kwa asamblea ya kiwanja kule kwa Pastor Katembo. Yule ndio alikuwa pastor yangu na mimi nilikuwa diacre pale. Na nilikuwa mhubiri pale. Na kwa neema ya Mungu basi tukakimbia kule Nakivale nyuma tukapewa responsibility ya kuongoza kanisa kwa neema tu ya Mungu na hatuiweze na ni vya nguvu. Me basi ikakuwa tu lazima tuvifanye. Me mkiwa mnatuombea juu ba responsable hapo ni grave, ni grave tena. Amina wapendwa. Nyuma sasa wakati tulikuwa mule mu assemblée, sere moya akatuletea reketa akatuambia, ba frère batumishi ya Mungu ba diacre, niko na problème. Wakati yenye bwana yangu tulikuwa tungali ba maskini, tuko ba maskini na hatuyapata hizi pesa tuko nazo. Vraiment alikuwa anaimbaka, alikuwa anatumikiaka Mungu, alikuwa anapenda Mungu sana. Me kwa hiyo tumepata hizi pesa ni kunihumba kila siku, mapombe hawezi ona. Vraiment, vraiment mimi nishakuza kama nifanye aye. Tunamwambia sasa, unapenda tumuombee zile pesa ziishe juu tena mkuwe bien. Oh, ni mzuri sana mumuombee. Tuliombaka. Amina. Tuliomba. Sasa tulimaliza kuomba, nyuma ya keke miezi fulani franka zikaishirilia bien. Nyuma akakuya akatubu na kutubu, na leo wako bien mu nyumba wao. Unaona kama kuko majaribi na kukuyaka, Amina. Na inapenda tu umsogelee Mungu. Sasa wewe usikuna vikataa, wewe ukuna vipenda, ukuna vifurahia. Na mie vile njoo niko. Amina wapendwa. Mungu abariki mjini Yesu Kristo. Njoo Mungu atarudia turu ya pili, hatakuya tena kutoa zabihu juu ya zambi zetu, me atakuya juu alishaka itoa limoya, bilishakaisha, atakuya turu ya pili na analetwa na kutuokoa, kututosha mwa hii shida, kutosha mwa hizi tabu za hii dunia, kutubeba kualevema. Ndio chenye kitakuwa na kinamuleta. Jina la Bwana lipewe sifa. Amina wapendwa. Sasa sababu gani tunasema arudie? Eske kuko siku ingine tena alishaka lisema na nyuma akalitimiza? Ndio tunataka tuone kama huo kwenye tena alisemaka ile neno na kaitimiza. Tukaenda kwa baba yetu wa imani Abrahamu. Jusie imani yetu inavuka kwa wakati wa Salomo, wakati wa Daudi, navuka. Sie imani naturudisha wapi? Kwa baba yetu Abrahamu. Donc sie waleo tunaamini sawa jinsi Abrahamu aliaminiaka. Ndiyo message hayo inaturudisha ku imani ya mitume na manabii. Amina. Mekungamo ya imani tunarudia kwa Abrahamu juu mwenye aliaminiaka na haone. Amina wapendwa. Kumi yenyewe ilikuwa haviwezekane, Abrahamu akaliitika. Sasa jinsi na sie wakati watu wako natuambia tutanyakuliwaka. Bana kuku mtu ananiambia kase ruka, nikaruka. Sasa niliruka nikarudia chini. Mbona rudia tena chini? Sasa utatoka hapa kudunia haya. Nikamwambia hata vipende visipopenda nitatoka kwa hii dunia juu niko na watemwe karibu watatu. Kwanza haiko ta karibu hata ni watatu. Amina. Wa kwanza ni Enoka, alikuwa wa saba. Aliendaka akaenda biebe, akaacha bibi yake na watoto akaenda. Amina wapendwa. Wa pili ni Elia, naye alilagaka Elisha akapanda na Elisha yuko namuona. Haleluya. Watatu ni Bwana Yesu, naye alipanda, wamitume wakamwangalia, bakabakia wako napigana juu ya chamvuli cheki na nani wingu yenye na muvicha. Nganapitia pale, mwingine nganapitia pale, mwingine ngoni pale, banapigana makofi, hapana unaona mbali pale. Njoo mtu akakuwa akamwambia, hapana msipigane, msimalizane. Vile mnamuona anaenda na vile njoo atarudia. Kumbe atarudia kati. Amina wapendwa. Wakati Mungu naye alifika kwa Abraham, sasa alifika kwa Abraham, alikuwa ni Mungu mwenye alishavala mwili. Mungu alivalaka mwili mu aina karibu tatu. Amina. Turu ya kwanza alivala mwili kwa wakati wa Abrahamu. Si mnajua ile habari? Alivala mwili akashuka na malaika wawili akaenda kuangamiza Sodomu. Salifika munjia akasema no, siwezi enda kuangamiza Sodomu na siambie rafiki yangu Abrahamu. Njo akapitia kwa Abrahamu, akakuwa saa mwenye iko najipitishwa kulupango ya Abrahamu. Me wakati yenye Abrahamu alimuona naye akasema, oh, karibu bwana wangu. Si mnajua ile mahabari? Mpaka tuisome basi wasomea. Tuko nakimbia haraka juu siku zangu ni za kidogo na predication yangu inakuwa mrefu. Nyuma wakati yenye sasa aliweza kufika pale, bakampatia mai akanawa migulu. Sasa imeweza kunawa migulu, Abraham akasema mwende, akaenda akaleta ng'ombe yenye ilikuwa ingali ya teketeke, akaileta na akaambia Sara atengeneze bunga, atengeneze bugali, sijui na maziwa na nini nini, bakaleta pale. Nyuma Mungu na malaika wawili bakakamata ng'ombe baliikula. Habaseme kama waliacha minono siyuwe, kama kichwa likiachaka siyuwe, me baliidamaka bantu batatu bakaitafuna bakaimaliza. Iko sana sana hawakumwachia kama. Sikia bikumvikana bien. Sawa, alala, niko nawatia muki nani mukilugha mabicha kule ingambo kitu amuko nasema Kiswahili tu. Nyuma wakati yenye sasa alimaliza kukula, akisha kula, akisha shiba, Njo mara moya akapana baraka. Amina wapendwa.
Amen.
Bilikumvikana neza hali. Tunabisikia bien. Tozoka ngo malamo. Ah, nasepeli penza. Nyuma wakati yenye sasa alimaliza kula, akapana baraka. Na zile baraka za Mungu haiko sawa zetu. Sisi tunasemaka Mungu akubariki. Sasa Mungu akubariki sio nini? Atambariki wakati gani? Mbona hatu? Mungu yeye anatiaka baraka pale pale na anatia kitu chake kinaonekana pale pale. Amina wapendwa. Nyuma wakati yenye sasa alimaliza kutoa baraka, alitafuta toa baraka, akaita, akauliza bibi yake ya Abrahamu. Abrahamu, bibi yako Sara iko wapi? Abrahamu akasema iko nyuma kule muhema. Maki ilikuwa kumafiga akose. Nyuma wakati alimuuliza akamwambia sasa, acha nikwambie siri moja. Kwa wakati wa mwaka kama hii nitarudi. Unasikia nitarudi inakuya. Nitarudi. Amina wapendwa. Unasikia nitarudi ile inakuya kwa Abrahamu. Si Mungu anaisema nitarudi kwa wakati wa mwaka. Na pale wanasema atakuja tena, haiko juu ya kutoa zabihu, me atakuja tena juu ya kurekipele wenyewe wanamngojea. Amina. Na wale wanamngojea Mkampala ni nyie tu.
Amen.
Amina. Twende mpendwa. Nyuma wakati yenye sasa alimaliza kumwambia nitarudia. Amina wapendwa.
Amen.
Sara mke wako atazala. Sara kule kuhema kabisikia. Akasema bandugu yangu kwe ng'ombe unaimaliza. Juu basiseme labda ngo unaenda na hauseme ngo utarudiaka ngo ndazalaka mie. Sara mara moya yeye hakuonaka ni nani mwenye analisema. Juu na Abrahamu njo mwenye alifunuliwaka kwamba ule mwana alisema ni Mungu muweza yote. Me Sara yeye aliwaza tu ni basafiri, sa basafiri wengine tu. Kwanza hata labda alikuwa na huzuni ng'ombe mzima, lakini bwanangu naye bwana anakuwaka na vihutuko ya kukufa tu kupana pana. Anapana ng'ombe yangu mzima kabisa, batu wanaume watoto wanaikula, ala sasa bakisha kula ngo nitazala. Akachekea mutumbu, akacheka macheko ya kupuuzi, macheko ya kupinga, macheko ya uwelewele. Ile macheko huko sasa watu wanakuwaka nayo. Unacheka macheko ya kupinga. Sasa parole inatolewa unacheka. Wakale kalikuwa pale kuimbana kako na nisema sema na nisema sema na nisema sema. Sasa mnakutana mko wawili wapagani wawili mnaanza cheka mko mubutike. Aiwe. Kukota na macheko mwenyewe haikuwa keta istahili watoto ya Mungu. Amina wapendwa. Nyuma Sara cheka ndani ya moyo wake. Mungu yeye kabisikia. Kumbe Abrahamu yeye hakubisikia. Sara amenicheka. Amenicheka. Juu amesema tukasome kale hapo, kale hapo tukasome. Mwanzo sura yake ni ya 18, sura yake ni ya 9. Tukasome mbio mpendwa Eli, nilikuwa nakujua mbele sana. Twende Eli, twende.
Wakamwambia, Sara mke wako ni wapi?
Wakamwambia nini? Sara mke wako ni wapi?
Akasema, tazama hemani.
Akasema, Tazama hemani.
Akasema, Hakika nitarudi kwako.
Akasema nini? Hakika nitarudi kwako.
Wakati wa mwaka unaporudi.
Mnakasikia bien? Twende.
Na tazama Sara mke wako atazaa mwana.
Atazaa mwana.
Sara akasikia kwa mlango wa hema.
Akasikia kwa mlango wa hema Twende mpendwa.
iliyo nyuma yake. Basi Abrahamu na Sara walikuwa wazee na wenye siku nyingi.
Na wenye siku nyingi. Twende mpendwa.
Imekwisha kwa Sara Kwa desturi ya wanawake.
Sara alikuwa ishakuwa vrai mke wa kuenea, donc mke wa kweli kweli. Amina. Na kusema ingie mudesturi za wanawake, alikuwa na ingi yake tena. Na ishakuwa vrai mke kwa, donc wa vrai vrai vrai. Twende mpendwa.
Sara akacheka ndani yake.
Akacheka ndani yake. Twende.
Akasema, Nilipokwisha kuwa mzee,
Akasema nini? Ulikosa kunipatia mtoto na ningali kiana, unakalikia niko mzee, ndio unaweza niambia mapromesses za kuzala. Twende mpendwa.
Nilipokuwa mzee, nitafurahishwa.
Nitafurahishwa.
Bwana yangu vile vile akiwa mzee.
Na akiwa mzee.
Bwana akamwambia Abrahamu, kwa nini Sara alicheka akisema, hakika mimi nitazaa mwana nikiwa mzee?
Bwana akamwambia Abrahamu, Twende mpendwa, twende. Twende.
Kuna kitu kinachoweza kushindwa kwa Bwana?
Amen.
Ona wananyamaza ti. Ona wananyamaza ti. Rudia tena pale, rudia tena pale frère.
Kuna kitu,
Msirêve, msilote.
Kuna kitu kinachowezekana kushindwa kwa Bwana?
Eske kuna chenye Mungu anaweza shindwa? Amina wapendwa. Unaweza ile shida yako Bwana inaweza mshinda?
Kuna.
Haleluya assemblée. Unaweza problème yako inaweza shindwa Bwana? Twende mpendwa, maliza ile andiko. Twende.
Kwa wakati uliowekwa mbele nitarudi kwako.
Nitarudi kwako.
Kwa kadiri ya wakati wake.
Kwa kadiri ya wakati wake.
Na Sara atazaa mwana.
Na anarudia tena ndani, na Sara atazala mwana.
Amina.
Amina wapendwa. Nitarudi tena na Sara atazala mwana.
Amen.
Eske alimuzalaka? Twende, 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 twende. Tusikie kama hii promesse inataka timia tena. Kunapita miaka ya mingi. Twende 21 jusqu'à 6. Twende mpendwa.
Bwana akaangalia Sara sawa sawa alivyosema.
Bwana Mungu akishasema yeye hadanganyake.
Amina.
Akaangalia Sara
sawa sawa alivyosema.
Twende.
Bwana akafanyia Sara sawa sawa alivyosema.
Kuko mwenye kuna français. Itwange ndani. Kale ka verset tu. Bwana akaangalia Sara, twende.
Sara. L'Éternel ne souvint de ce qu'il avait dit à Sarah.
Rudia tena. L'Éternel.
L'Éternel se souvint.
Ah, se souvient. Akulikuwa ndikushaka. L'Éternel se souvient.
Amen.
De ce qu'il avait dit à Sarah.
Bwana Mungu akakumbuka.
Amen.
Haiko mimi se souvient.
Ndio.
Si ndio se souvient ile.
Ndio.
Bwana Mungu akakumbuka. Hapa hapo wanasema ngo akaangalia. Kuangalia. Basi kwa angalia. Mais Bwana Mungu akakumbuka.
Amen.
Sasa kumbuka kafari ni mpendwa, twende pale. Twende.
Akakumbuka.
Akakumbuka.
Sawa sawa alivyosema.
Sawa sawa alivyosema. Twende.
Sara akachukua mimba.
Sara akachukua mimba.
Akazalia Abrahamu mwana katika uzee wake.
Akazalia Abrahamu mwana katika uzee wake.
Kwa wakati ulipowekwa Mungu aliyomwambia.
Kwa ile wakati yenye Mungu aliwekaka.
Amen.
Na wewe dada yangu, ndugu yangu, kuko yeye Mungu anaweka mbele yako.
Amen.
Amina wapendwa. Usipinge na uchunge wakati ulioamriwa wa Mungu.
Amen.
Na mimi na uchunga na mimi.
Amen.
Amina wapendwa. Chunga wakati yenye imeamriwa na Mungu. Acha kuanguka. Haleluya.
Amen.
Kuko ahadi zenye ziko pale, Mungu anakuchungia pale. Mais anachunga aanze aone position yako ndani ya parole. Chenye niko nasema ni amina tena ni kweli.
Amen.
Anachunga aone msimamo yako kwanza ndani ya neno. Yuko na kuacha tu, unaomba anajinyamazia, unaomba anajinyamazia, unapiga magoti anajinyamazia, unafunga anajinyamazia. Ngoja nione tu position yake ndani ya parole, nione tu msimamo wake ndani ya neno. Sasa kutana unaendelea kusimama. Kisha vyote atabimwanga juu yako. Wa! Tena sasa hivi natuambia sisi ahadi zetu sie haiko ahadi za bapetits. Hapana, si ase ni ahadi Kubwa kubwa. Ngoja nikatie pale ti. Sie ahadi zetu sie walituahidiaka sie ni zile za kubwa kubwa.
Amen.
Ndio maana sasa kuomba Mungu nipatie kinga, kinga vélo. Hapana, siwezi omba kinga mimi. Kinga. Oh. Na uko fresh ashaniambia sasa nijifunze moto. Sasa Mungu atanipatia kana moto. Sema mimi hapana, hapana moto. Mimi nijifunza njoo gari sasa.
Amen.
Tenga lakini kinye kweli wewe unataka buro ya nani? Twende, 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 twende. Twende, twende, twende.
Nasoma.
Tukamate verset ni Petro ya pili. Petro ya pili verset yake ni ya no, Petro ya kwanza, verset yake ni ya, no, Petro ya pili, Petro ya pili sura yake ni ya kwanza, verset yake ni ya, ngoja nipafike. Twende verset yake ya 4. Tusome verset yake ya 4. Twende.
Tena kwa maneno haya ametupa sisi ahadi zake kubwa sana na za
Tena kwa maneno haya Haleluya! Tupatie kuamina
Amen.
damani.
ji.
Amen.
Tena kwa maneno haya si alitupatia ahadi zake kubwa
Amina. Na za damani.
na za damani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina.
Bengine anawapatia kamboga. Kila va jagere de kir la va olanter la va di baraka zako za gari la va olanter gari. No, haiko baraka kubwa ile.
Ndiyo.
Amina wapendwa. Bikumi kanisa.
Amen.
Baraka zako ziko nyuma yako, ziko nyuma yako. Jerkir de va olanter la va okeola, ziko nyuma yako. Haleluya. Baraka Yesu, je suis contre Jésus. Haleluya. Zako baraka. Si hapana iko vile. Sie tuko na baraka kubwa sana.
Amen.
Tena za damani. Na mwazai na mwazile alevema iko ndani.
Amen. Amen.
Alevema yetu ni baraka yetu yenye hatuichangia na wengine.
Amen.
Amina.
Amina wapendwa, ni baraka kubwa. Kupewa Roho Mtakatifu ni baraka kubwa. Hii kupewa hii parole ya wakati wa mwisho ni baraka kubwa, hatuichangie na wengine.
Amen. Amen. Amen.
Amina wapendwa, twende sasa, turudie kule kwetu tulikuwa.
Amen.
Nishamaliza pale deja. Twende pale kwetu tulikuwa. Pale. Ase wakati Sara mara Mungu anakuya kutimiza, sana anakuya kutimiza. Sasa Sara mwenyewe alikuwa anacheka macheko ya upumbavu ya kupinga Mungu. Sikia sasa giza anacheka sasa hapa sasa. Tukamate ile Mwanzo 6, pale ku 6, soma ku verse yake ni ya 6. Tuendelea ufike ku 6. Twende mpendwa. Endelea tu pale ufike ku 6.
21:6. Abrahamu akaita jina la mwana wake aliyezaliwa.
Panda yulu, panda yulu, panda. Anza tena ku usome mbio mbio.
Bwana akaangalia Sara sawasawa alivyosema. Bwana akafanyia Sara sawasawa alivyosema.
Tuende.
Sara akachukua mimba, akazalia Abrahamu mwana akiwa katika umri wa uzee, kwa wakati uliopewa wa Mungu.
Akachukua mimba. Aliopewa, ndio, twende.
Alimwambia Abrahamu, akaita jina la mwana wake aliyozaliwa kwake, Sara aliyemzalia Isaka.
Akamwambia Abraham, twende. Twende.
Abrahamu akatabiri mwana wake Isaka.
Akatahiri.
Abrahamu akatahiri mwana wake Isaka wakati alipokuwa na siku 8 sawasawa Mungu alivyomwagiza.
Twende. Aha.
Abrahamu alikuwa na miaka 100 wakati mwana wake Isaka alipozaliwa kwake.
Twende.
Sara akasema, Mungu umenichekeza.
Aha.
Amen.
Tiakosha, umenichekesha.
Amen.
Mungu umenichekesha.
Très bien.
Amen.
Amina.
Amen.
Pale Mungu alimchekeshaka, me akacheka macheko ya kupinga. Amina wapendwa. Me Mungu mwenye rehema, mwenye hawezi kusitisha ahadi yake juu ya uwerewere yako. Haleluya.
Amen.
Uwerewere yako hawezi hata Mungu anashangia levema.
Ndio. Amen.
Alisemaka nitaaleve watu wangu watanitumiza.
Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile kutokuamini yako Mungu haimuhangaikie. Mungu ahangaike nayo. Uamini Uamini mimi nitaamini.
Amen.
Gashangi ataamini.
Amen.
Nuru na wasere wengine wataamini.
Amina.
Wewe ukapenda uache.
Amen.
Me atarudia tu, anatimiza ahadi yake tu.
Amen.
Sasa turu ya pili Sara anaona ya vyenye Mungu kumbe alisemaka, mimi niliwaza ni mwanaume tu wa simple, mimi namchinjia tu mbuzi na ng'ombe na kumsongea bugari, kumbe ahadi zake zinatimiaka di. Sasa ase Mungu ananichekesha.
Amina.
Amina.
Amen.
Sasa alikamata kibebe, anakikamata, iko na kiona. Haleluya.
Amen.
Bilikuwa wakati gani? Haleluya.
Amen.
Wakati Sara aliendelea kuwa msiamini, Abrahamu yeye akaendelea kuwa mwamini. Amina wapendwa.
Amen.
Wakati Abrahamu aliendelea kuwa mwaminifu, mara moya ile imani tu Mungu akatembelea kwayo. Sara mwenye alikuwa Mungu Sara ilifika wakati juu Abrahamu aliendelea kuwa mwaminifu. Juu Abrahamu ile nitarudia, ile yenye Mungu alimwambiaka Abrahamu nitarudia, mara moya ilikuwaka iliingiaka na mudamu ya Abrahamu, ikaingia na mumacho yake na munyele zake, nitarudi ikaingia. Ya Abrahamu alikuwa naimbaka Debout Congolais, alikuwa naimbaka nyege nyege nyege, akageuza nyege nyege, anakuwa naimba anitarudia, atarudia. Amina.
Amen.
Nilisikia waimbaji balimba nao tulikuwa mroho moya. Balianza na hatujui siku atakaporudi. Bakati yako yeye da, na, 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 huko ngambo na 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 na, sijui kuimba. Bakati yako tena kingine amina kasahau. Nilikuwa nishamkamata mkisha nishamsahau. Me tulikuwa muanga mwa waimbaji, Mungu awabariki sana. Amina wapendwa. Na Abrahamu naye nitarudia ikakuwa njoo nyimbo yake. Anaenda lima mushamba, analima na yuko naimba Jésus m'a dit qu'il reviendra.
Yesu aliniambia atarudi.
Amina. Haleluya wapendwa.
Amen.
Na siye kurudia kwake mara ya pili kuja kukomboa kanisa wanaomungojea. Amina.
Amen.
Ingepaswa kuwa njo hali yetu ya maisha.
Amen.
Amina wapendwa. Sasa unatembea, usitembee tu uko na shilingi. Tembea avec prestige. Sasa utakuuliza mbona uko unajivuna mwa hii barabara? Acha nijivune, balishani patia ahadi ya kurudia. Amina wapendwa. Hata kama bibi yako na kuchamba uko luimbo lwa mkia, suitike. Amina wapendwa. Madame nichambe niko luimbwa, me Yesu atarudia kuchukua luimbwa lwa mkia. Sikia bikumvikana bien. Me usikamate kofi yako uipotezee bure, uizungulushe, uizungulushe na madame wako pi meno mbili uiongole. Sasa Yesu akakuwa na umeongole ile meno mbili, unaenda habakutuambiaka siku, habakutuambiaka na saa. Ndio maana tubakie mulimu, tubakie ndani ya atarudia. Saa atarudia, saa ni saa, wakati ni wakati, akukutane uko tayari. Amina wapendwa.
Amen.
Wakati uko mwa ile bara huko nakunywa sijue ka alala, sijue ni mapombe gani huko nakunywa kule. Eske akakuya kweli anakutana pale atakubeba kweli? Amina wapendwa.
Amen.
Kile njo Abraham alikuwa anajilindaka. Hata sana na muumba hata mtia rutambi. Sasa nikamtia rutambi mkofi anarudia, manake atakutana mtoto enda mswaki. Amina wapendwa.
Amen.
Akaikutana mubaya, akakutana niko na gusagusa kumwili ya mwanamke mwenye haiko wangu, anarudia hata nibeba. Sasa ndio maana kanisa inaomba tukue na hali yetu yote ikuwe muri atarudia. Amina wapendwa. Uimbe na uko siri, saa ni saa anayezirudia. Amina wapendwa. Nasikia mnanisikia bien?
Amen.
Fanya commerce yako, fanya uchuruzi yako, jenga nyumba yako, fanya matendo yote, maaktivite zote, me uifanyizie mumipaka ya neno la Mungu. Na huku nasema atarudia.
Saa ni saa, anaweza kurudia. Na wewe sana sana, na wewe sasa sana kupiga tu kakutambi kamoya, unaenda mara moja nje, hata ukuluimwa, hata atavisema vyote. Mama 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 mama. Hapana. Vumilia. Vumilia mule munyumba. Mtu wangu unanipiga kweli, bwanangu unanipiga kweli. Me atarudia kukomboa. Wenyewe wanamungojea. Mungu akubariki mtware. Bakie kule kule kule. Na bapeti basisikie. Jiarrange na bajirani basisikie. Na sasa jirani nakuya kulopola, mnashinda kwa mama Cafe. Leo tunashinda. Ushapanguza zamani. Panguza panguza pia. Habari habari habari, muko bien? Oh, basi vraiment moto iko hapo, lopora moto iko hapo da, moto iko hapo kabisa. Sama ukishaenda tena njoo anze na machozi yako. Akishaenda mbo basi mwende bien. Ni kweli kabisa unanipiga kweli. Na wewe unaenda nje. Sasa wewe naye nani tena njoo Mkristo? Sasa batakuya, Biblia inatuambia sema wawili watakuwa mnyumba moya, mmoja ataenda mwingine atabakia. Sasa mbona sana kuya pale pale? Mbona bwana yako anabakia na wewe mwenyewe nje na mbona unabakia? Sasa mnyumba mnatoka nani sasa? Sinakuwa zero. Ndio maana mkwe mnajikaza. Na yeye ni frère. Uko frère ushakula message ya batizo mjina Yesu Kristo. Mais njoo ule kabisa unakamata kabisa ko naizungusha bien na roho akwambia, lakini frère unataka fanya ni kweli. Frère unataka fanya nini? Juu frère mtu mwenye na parole anakuwa kana kitu kusema hivi. Batabiona batabisikia. Juu ngwani niwaambie frère. Mimi nilianza itwa pasteur na ningali kiwanja na pasteur yangu nikatembe. Efe ya kuona tu kila siku nakamata Biblia naenda kwa assemblée. Batu ba jirani yangu bako wananiita se pasteur pasteur pasteur. Bilikumvikana neza hali. Sasa wakati yenye na wewe uko frère, unanawa unafunga duka lako unakuya kwa assemblée. Wakati unafika hapa, batu wanasemaka hawa juu batu wanaweka sisi njoo tuko na parole. Mnajua ile habari? Si hapa mu quartier ba mingi beba napiga ba yeo ni batro. Tena bana bapiga na basene banayama na pitana bana na bibi yao banayama, hakuna hata problème vinaishia kule. Me acha wewe tu pimguse ko tu na kumunyota tu. Amina wapendwa. C'est vrai kunyotana haiko mbaya. Kwa kunyotana ya bien na kunyotana ya faux. Amina wapendwa.
Amen.
Si dada yangu mimi namwambia umwite atakwambia mimi nampiga matambi. Mimi nampiga matambi bien na mangumi zinaingia kama haiko mangumi za faux, ni mangumi za bien. Kofi la upendo, ngumi ya upendo. Muko tunacheza pa na nakurudishia kwa muko nacheka tu kule tu. Hivi nafikia nao. Amina wapendwa. Na wewe kama ufanyake na kuna problem, munyumba tu muko. Na sena iko. Frère iko. Mungu wangu. Ondire munyumba hamuna watu. Hakuna fika wakati mcheze ba frère. Hata muko wazee mnacheza tu hakuna problème. Sasa unaanza busheri. Kwa sababu yanga nitaka chéri na mimi nasema chéri, lakini bandugu yako. Na wazee chéri. Sasa basi kama uko na nyumba wapi unaweza mnazeeka. Taku hizi maimbe habazi hauzionaki. Shungu buko bien. Nasikia tu mko tu sawa ba musika tu. Amina wapendwa.
Amen.
Juu Yesu iko nafanya nini? Iko narudia. Amina. Jiulize. Sasa hawa watu wanatuonaka hapa. Nikishampiga tena sasa unamgusa hapo tu. Habari zako banaziweka na ku radio. UBC, sijui radio gani, West, Radio Buganda, banaisema. Hey, konka halio akawa musaja. Musaja kama nilipiga bibi yangu, si wengine wanapigaga kule mbona mbatangazake? Jua nini? Tuko aya ni mimi nakumbuka ingine prédication menda isemaka vitarudiaka. Tuko muji yenye inajengwa wapi? Kumulima. Kila mtu iko namuona. Kile kinanipatiaka nguvu sana. Kwetu bafrères bapagani banakunywa mapombe ni ba mingi.
Amina wapendwa, ni ba mingi. Lakini wakati frère tu amelewa tu, basi ule mfrère kwa Kinyanya, merci mpendwa, ule frère kwa Kinyanya alishalewa, sasa wenyewe mule wake benu wanalewaka nje na watangazaji kuonesha jinsi kumbe tuko sawa. Maziwa tunaona, bon, naweza huku ni Kampala mjue misururu peut-être. Unajua misururu, msururu inafanana tu udongo. Msururu unaweza kamata unatia moto hata kijiko yote ya udongo, mchanga unachanga changa tu. Mtu atakuwa na hakuiona, atapiga seki, atasikia hizi ni mchanga, sasa atafika kule kumachichi. Me kamata maziwa. Amina wapendwa. Kamata maziwa utie kwa kitu kapata tu hivi. Mara moja maziwa yote mara moja inakuwa inafana mubaya. Kumbe tuko maziwa tu.
Amen.
Ndio maana yetu inaonekana kama. Mibali hapo ni misururu. Ndio maana unatia kama kijiko chote cha mchanga hautaiona. Meka pushere kadogo tu maziwa tu unaionaka unaimwanga ishachafuka. Amina wapendwa.
Amen.
Ndio maana mkiwa mnajihadhari, mkiwa mnasikia sasa, mbona mimi natafanya hivi? Eske ba nje batajiuliza hai. Amina wapendwa. Unaweza mimi kukamata ngumi mimi naisukumia hivi yangu imelezi nishinda. Tena ni kembamba kembamba nikasukumia ya bien. Mimi najiuliza nikisha msukumia, eske itaonekana hai? Bitasikilikana hai? Batavikamata hai? Bitasikilikana hai kwa nje? Or Biblia inatuambia se imani yetu inapaswa kokota ba nje banakuya ndani.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Kwanza effet ya kukokota ba nje haiko tena kazi ya watumishi yenu. Ni nyie ndio napaswa kokota ba nje mnabaleta humu. Kisha na watumishi nao wanabaletea parole inabatosha humu inabaingiza mu église ya Yesu Kristo.
Amen.
Amina wapendwa. Mungu abariki mshinde Yesu Kristo.
Amen.
Nyuma Abraham sasa wakati yenyewe ilifika sasa juu Sara alikuwa jishakia semeni kwa mke kulu sitaweza ndazala aye. Me Mungu wetu ni Mungu mwenye iko na maziba tano. Mungu wangu.
Amen.
Babibi yetu wako na maziba mbili. Si mbili gusa. Mbili tu. Me Mungu wetu yeye iko na maziba tano. Cinq maziba. Yenye bapeti yake wananyonyaka hako wanakuwa bien.
Amen.
Cinq maziba. Ndio maana Mungu hawezi kuwa na hawezi fanana sawa bibi yetu. No. Mungu yuko na maziba tano.
Amen.
Mama balipinga umbesi maziba tano, mtaziko na maziba tano haikweli. Twende na verse, twende na verse. Wa Efeso mbemba. Unajua uko mhubiri na wewe. Tusikie zile maziba zenye Sara alinyonyaka. Sara akanyonya kwa zile maziba. Sara alinyonyaka hapo mara moja akarudia. Wewe mwenyewe haunyonyaki. Ona benye zile makiti hawakuwa kunyonya. Benye zile makiti hawakuwa kunyonya. Twende na ya kwanza mpendwa.
Tunasoma mshina la Yesu Kristo.
Onze pale.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Anza kukumi. Ndio itasikia bien.
Yeye aliyeshuka ndiye aliyepanda vile vile juu sana kupita mbingu zote.
Kupita nani kusana kwanza. Aha, twende.
Yeye aliyeshuka ndiye aliyepanda vile vile juu sana kupita mbingu zote, ili ajaze vitu vyote.
Très bien. Twende.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wahubiri wa habari njema, wa habari njema, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa waalimu,
Kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wahubiri, wahubiri wa habari njema, wengine kuwa wachungaji, wachungaji, na wengine kuwa Walimu, walimu.
walimu.
Ile ni moja, mbili, tatu, nne, tano. Kusema hizi ndio maziba tano zenyewe Mungu anakuwaka nazo. Kama hunywe kwa hizi maziba tano, hakuna ukamilifu kwako.
Amen.
Amina.
Amen.
Kama haunywe kwa hizi maziba tano, Unakuwa na tabia ya kuna zarau bahubiri. Si tu bahubiri ba ndani ba kulokali, unakuna wazarau. Ngo mie ngo hivi ni Eli juu bale njo najua mzee Kashangi na Eli njo bahubiri mimi najua hapa. Hivi ni Eli anaenda hapo ndajilalia leo. Akisha kanyanga tu i puhu, lakini mzee naye kweli anatia kale ka Eli. Ah, ndajilalia leo. Njo badiakoni banakuya sukuma. Sukuma. Lamuka. Wow, analamuka tena na ndajilalia leo. Kula nyonya. Kama ni mtume isukuma kokota. Kama ni nabii kokota. Kama ni mhubiri kokota. Kama ni mchungaji kokota. Kama ni mwalimu kokota. Wote ukuna nyonya nyonya yako. Njoo utafikia kwa levema.
Amen.
Njoo shida yako zitaishaka. Njoo Abrahamu sawa sasa bali mnyonyeshaka, bakamnyonyesha. Mbele wamnyonyeshe kwanza, Mungu alifanya kitu cha lazima cha damani sana. Mbele alikuwa wanaita Sara, alikuwa anaitwa Sarai. Si mnajua ile? Abrahamu alikuwa anaitwa Abraham. Tuache kwanza Abrahamu yeye juu yeye alikuwa anabarikiwa juu yeye alizalaka ta na kukale ka jakazi kake. Tukamate Sara juu mwenyewe ilikuwa problem. Kumbe probleme ya Sara kutokuzara ilikuwa tu mwai i. I tu. I ndio ilikuwa shida yake. Na ukasoma mkinyarwanda cha traduction ya 57 banatuambia se Sarai maana yake ni tasa. Ndio maana basere yetu sasa mimi natamaliza, msikie nakimbia kuitaita majina. Msikie nasikia tu majina, msikie tu butamu ya jina njo uite ile jina. Unasikia tu mtu alita mtoto yake au bako nasema tu jina, unasikia ngo dog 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 dog. Oh, kadogo ni kajina kapie wewe. Na mepeti yangu na mimi namuita dog. Kumbe unamuita sasa ni luimbwa. Na ile roho la buimbwa unamuenda hapo. Branham anatuambia se kuko wakati yenye roho ya jina inafuataka mwenye naye. Na haiko ta Branham na Biblia inasema Nabali ni Nabali kweli. Nabali maana yake kiwelewele na kakuwa kiwelewele. Sarai tasa na kakuwa tasa kweli. Amina wapendwa. Yakobo mjanja akakuwa tu Yakobo mjanja. Ndio maana sasa hivyo nataka sema sasa mbona wewe jina lako ni Kinyanya? Sasa uko na shida ya kinyanya? Unawaza nikapendewa saa kinyanya? Sasa mimi nahubiri watu wanaokolewa sasa hivi watu wanapendaka kinyanya. Uende msoko na nyanya zile zinaivya bien. Tena za kabambe tena za rouge. Uone kama wabiteke ataisha mbele yako. Sikia ikumvikana bien. Sasa unaita mtu jina, ona maana ya jina. Amina wapendwa. Acha kusikia utamu ya jina. Dog, dog. Amen, leta mtoto wangu dog. Leta mtoto wangu, mtoto wangu Deo. Deo. Or normalement maana ile jina ni Deogracias. Maana yake Mungu ni wa neema. Sasa wewe unamuita Deo tu. Deo. Maana yake Dieu, Mungu. Deo maana yake ni Mungu. Hey, Deo maana yake Mungu. Kwa nata majina, hasa jina ya Sara ikamtatiza akakuwa tasa. Sasa Mungu alitoshaka tu hii leo tena hautakuwa Sarai, leo unakuwa Sara.
Amen.
Na akamunyonyesha, akisha kumunyonyesha, chikisha nyonya, kinakuya siku ya pili, Mungu anakinyonyesha dikulizima moya yake. Mama we, anachikamatia hapa. Haleluya. Tena sasa unaonyesha dada yetu, sasa unaonyesha bebe yako. Amina. Usikula munyonyesha na ikara au anasimama. Mukamate bien. Mukamate bien. Akuona umuone. Mo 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 mo. Na wewe oki baby. Pale iko naingiza vitamini za mingi sana.
Amina wapendwa. Na Sara alikamataka, na Mungu alikamataka cha Sara. Kachikamata mama we. Oh. Mama we, mama we. Haleluya. Saya payoye. Amina. Mungu anamsukumia, anamsukumia, anamsukumia. Sara akakuwa musika. Musika wa bien de façon que na Abrahamu alimuogopaka. Sara, ehe, kwetu naenda jinsi ulishakuwa wafalme, wewe hako tena ukolewa na mbili kitamono mbele za Nakivale na Kampala. Wewe uko ukolewa na Museveni au mtoto wa Museveni. Sasa wana bakasema he he he, bataniua bakubebe na nilishakufa. Kuna sema niko kaka yako. Sasa anaanza kuogopa basi. Amina wapendwa. Anaanza kujiogopea. Unaona mtu anabarikiaka mtu, anabarikia mtu, anabarikia mtu, anabarikia mtu. Unaona anaanza kujenga malupango, anatia na ile manani vitu gani? Zile masinga za ziko mifatangwe zile. Ule iko naogopea deja baraka yake. Mungu linibariki na bamwizi serista batakuwa nikata kichwa. Mwani tie zile singa za kunichunga. Amina wapendwa. Nimefika kwa Kenya juu mie si apata baraka za kuogopea, mie kwangu hakuna kujifungia tu na kamulango mwavi kambao mimi najilalia na keke fasi ifunge juu baraza watu wako nikamata kwa nini? Hachiko cha kube. Amina wapendwa, Abrahamu naye akaanza kujiogopea. Sasa alijiogopea mara moja, Mungu ndio akatimiza ahadi yake akazala. Haleluya.
Amen.
Tumalizie na ku Yohane 3:14, 1 mpaka 3, tumalizie pale. Sasa zinaenda, tumalize pale. Twende frere. Twende frere, twende, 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 twende. Tusikie tena pale nitarudi tena. Twende mpendwa.
Yohane sura ya 14 mstari wake wa kwanza.
Twende mpendwa.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Assemblée ya Kampala, musifadhaike
mioyoni mwenu.
Muisemeji, musifadhaike moyoni mwenu. Twende.
Munaamini Mungu.
Munaamini Mungu.
Muniamini mimi
Munaamini Mungu.
Amen.
Muamini Yesu Kristo vile vile.
Amina.
Twende.
Katika nyumba ya Baba yangu ni makao mengi.
Ni makao ya trop.
Kama sivyo, ningeliwaambia Ninakwenda
Kama sivyo, ningeliwaambia ninyi. Nakwenda kuwatengenezea ninyi Pahali, twende.
pahali. Na kama ninakwenda kuwatengenezea ninyi pahali, nitakuja tena.
Na hivi ninaenda Très bien. Wale wanasema nitakuja tena. Wa Francais ikamate tena. Twende. Nitakuja tena.
Nitakuja tena na nitawakaribisha ninyi kwangu, pahali ninapokaa mimi, mukae vile vile.
Nitawakaribisha ninyi kwangu. Pahali ninapokaa mimi, Mkae vile vile, mtie kwa amina. Twende na Wafransa sasa.
Que votre cœur ne se trouble point.
Anzia pale kutatu.
Verset 3. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai.
Je reviendrai, ni kwa kushaka. Je reviendrai.
Nitarudiaka.
Nakozonga.
Nakoya.
Nakozonga lisusu.
Nitarudia karibuni.
Haleluya. Je reviendrai.
Nitarudia.
Amina.
Amen.
Nitarudi tena.
Amen.
Haleluya. Na ile nitarudi tena, ndio maana hii assemblée imejengewa. Ndio maana mko mnataka tena mabrike. Ni juu atarudia.
Amen.
Nimetoka Kampala mpaka hapa. Juu atarudiaka.
Amen.
Mzee Gashangi iko pale. Juu atarudiaka. Kama harudie, tukapenda tuliache.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Kama hiyo korale iko naimba, ni juu Yesu Kristo atarudiaka. Inaimba juu atarudiaka.
Amen.
Kama hao wasena bafrere wako hapa, ni juu atarudiaka. Kama mlijenga hii jengo, kama hii matala iko, kama hii meza iko, ni juu atarudiaka.
Amen.
Amina wapendwa. Haya, sikia na mnabii kisa anasema hivi. Anasema hivi. Il n'y a rien de si important que la venue du Seigneur.
Hakuna kitu kia maana sana kama kurudi kwa Bwana Yesu.
Chiko wapi? Chiko wapi? Chiko wapi? Chiko wapi? Chiko wapi? Kitu gani cha maana cha kinashindia kurudi kwa Bwana Yesu?
Hakuna.
Amerika watu wako Wanateseka Kongo, wanateseka Uganda, wanateseka wapi, wanateseka. Kitu gani chenye unaweza linganisha na kurudia kwa Bwana Yesu Kristo? Il n'y a rien de si important que la venue du Seigneur Jésus Christ.
Hakuna kitu kia maana sa vile kurudi kwa Bwana Yesu.
Haleluya! Hakuna cha maana. Haleluya!
Amen.
Sasa mimi nagonjwa, mimi na regretter, mimi na regretter, mimi nasema hapana, mimi atarudiaka tu. Hata nizikwe, nitafufukaka.
Amen.
Pa.
Na kama harudi,
Nous aurons été des faux témoins.
na tutakuwa washuhuda wa uongo ama wabaya.
Basi haiko bongo. Kama basi ni bongo, kama harudii tutakuwa washuhuda wa fake.
Ndio.
Tulijenga hii pale, anarudia. Tunaimba kule, atarudia. Tunaenda évangéliser kule, atarudia. Amina wapendwa, nimetoka na kibanda nimekuya hapa, nimeponda ticket. Atarudia. Sasa kama harudie, tutakuwa basema bongo. Tutakuwa washuhuda ya uongo. Des faux témoins. Nos morts qui sont dans la tombe
Wale wafu wenye katika kaburi nao watakuwa wamepotea.
sont perdus. Basi unaanza ni bongo.
Ndio.
Bandugu zetu, bibi yangu, Bambarushimana, bafrère Muganza, wale wote waishakufa. Kama harudie, vyabo vinaisha.
Ndio.
Basi haiko, basi ni bongo.
Kweli.
Twende mpendwa. Nos morts qui sont dans la tombe sont perdus.
Wafu wetu walio katika makaburi watakuwa wamepotea.
Et il n'y a aucun espoir pour nous si Jésus ne vient visiblement pour la seconde fois.
Na hakuna hata tumaini kwa ajili yetu Haleluya! Kama Yesu harudi hakika kwa hii wakati.
Kama harudie mara ya pili, tutakuwa tumechokea bure. Kashangi atakuwa alikuwa pasteur wa bure, ndakuwa kinya niko mhubiri wa bure. Juru tutapata haya hapa, tutapata haya. Amina wapendwa, tutapata haya. Tumalize kari, tumalize kari, tumalize, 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 twende. Il n'y a aucun espoir. Ah, kuna gasomie. Tumalize, tuachie kakale bwana. Amina, tukamate, tukamate, tukamate. Twashuka pale ku Jean, kuja, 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 pale tu ku 28. Chini, chini ku 28, chini ku 28, chini ku 28, pale, chini ku 28, ku 28.
28. Mulisikia ya kwamba niliwaambia ninyi,
Simsikia alishaka bambia nyinyi. Simnajua kwanza, simnajua. Ke alishaka bambia ninyi, alishabambia nini?
Ninakwenda zangu na nitakuja kwenu tena.
Mimi naenda na nitakuja Ah, kasome tu mu français, kasome tu mu français. Kasome tu mu français. Sasa sana kujaga sana kuyaka kila siku.
Vous avez entendu, vous avez entendu que je vous ai dit, je m'en vais et que je reviens vers vous.
Sina leo amekuya basi. Twende mpendwa. Vous avez entendu que je vous ai dit, kwamba niliwaambia, et je m'en vais, ninaenda. Ase mimi nabarudia tena.
Si vous m'aimez,
Kama mnanipenda,
vous vous réjouissez de ce que je vous
mungelipenda Yesu, mungelifurahi na venye niko nawaambia. Atarudi tena. Ba frère, atarudi tena, ikuwe njo maisha yenu. Kwetu kunyumba atarudi tena. Sir, choroza ile nyama, atarudi tena. Atarudi tena. Bapeti yangu tukule, Yesu wetu atarudi tena. Haleluya. Bilikumvikana bien? Banakutia rutambi, mtwaro unanipiga, na Yesu atarudi tena kunikomboa. Atarudi tena. Frère, wanakuchapa kulimbo lwa mukia, buitika liko luimbwa, me atarudi kulitoza kwa ule uimbwa. Atarudi tena. Tuende tutembee na atarudi tena. Kuikala atarudi tena. Abrahamu aliniuzia na manguo. Amina. Anaenda mranda musoko, anauza manguo. Abrahamu, mbona unauza manguo na huko mzee ni ae? Acha niuze manguo, balishaniambia atarudi tena. Haleluya. Na sisi ashatuambia atarudi tena, ndio maana hii message hatuwezi kuitoka ndani juu watarudi tena. Tuache matabia mbaya, tuache mwenendo mubaya, tukamate maneno wa neno juu watarudi tena. Mulale na salama ya Bwana Yesu Kristo. Mungu abariki neno lake Yesu.
Tutainamisha vichwa, kila mmoja wetu aombe Mungu ili Mungu aweze kumsaidia ajue kama Mubyote venye uko nafanya, Yesu atarudi tena. Basi sie wote tuombe Mungu.